Mdhamini wako na mimi ndo nakulea wewe, umeshaona. Sasa unachukuaje mamlaka wewe mwenyewe unakuja unamleta mtu pale nyumbani, unamletaje, unaongezaje mzigo, yani unaongeza mfumuko wa maisha. Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo rafiki yangu? Kosa langu mimi nini wewe?
Jamani Kipupwe, unavyonilaumu mimi unakuwa unakosea jamani, kwa kweli eh? Wewe ndiyo umenionyesha hapa jiji la Dar es Salaam, lakini ukiwa unanifanyia hivi unakuwa unanionea kwa kweli. Ah,
Ndiyo, mimi nimekuonyesha kweli wewe Dar es Salaam nikakupeleka kwamba hapa ni Manzese darajani. Ukiona hili daraja muda wa mafuriko watu wanakaa juu ya daraja wanasubiria maji yapite chini. Nikwambia hapa ni Kariakoo, ukiona hii mistari meupe barabarani hii ni zebra, yani pundamilia kwamba watu wanavuka hapa kwa miguu. Lakini wewe unajichukulia mamlaka mwenyewe ndugu yangu Lingo. Kwa nini lakini jamani jama? Lakini wewe hutaki mimi kunipa ushauri, umeleta ule mtu nyumbani kwa bahati nzuri au mbaya, katuibia, katufia, una kitambulisho chake chakula, una stakabadhi yake yoyote.
Sina.
Sasa unampokeaje vipi mtu bila kupata vitu vya kamili vya maisha yake?
Ngoja nikwambie Kipupwe, laiti kama ungekuwa unajua shida za yule binti usingekuwa unaongea maneno yote hayo kwa kweli eh? Yule binti mimi nilipomsaidia akawa ananing'ang'ania sana kwa kweli eh? Na yeye akanielezea yeye ni yatima, ametoka kwao huko kijijini, amekuja hapa Dar es Salaam, ana baba pengine anasema na ana mama hapo. Sasa mimi ningefanyaje jamani? Nikaona bora nimsaidie mimi jamani. Ah.
Kwa hiyo wewe mamake,
Ndiyo hivyo ilivyo.
cha msingi kwamba wewe jifikirie mwenyewe kwamba pale mzee nyumbani yupo anaumwa, labda tuchukulie sisi tulikuwa tunapika mchele nusu kilo, sasa hivi itabidi tupike kilo moja, maisha yamezidi kuwa magumu. Wala ufikiri yule una kitambulisho chake chakula, una stakabadhi yake yoyote, kwa bahati nzuri au mbaya anakuibia yule, unajua utamkamatia wapi jamani?
Sasa hapo ulipoongea swala la baba hapo mimi umenigusa kwa kweli eh? Kama sisi tunafanya kule shughuli zetu za maji, alafu mimi nitoke kule nije huku nikamlishe baba nimuhudumie, lakini pengine yeye amekuja yule binti, yeye ataweza kusaidia pale shughuli za nyumbani, anaweza kamlisha baba na yeye yule jamani. Ah.
Kwa hiyo yule inakuwa kama akashushwa
Kama yule ameshushwa na Mungu pale jamani.
kimiujiza.
Kimiujiza kwa kweli.
Kwa hiyo anaweza akatusaidia.
Ina maana yeye kama ameshushwa na roho pale.
Akashushwa na roho yake. Sawa sawa.
Hajashushwa na roho yake. Yaani Mungu ndiyo amemleta kwa neema zake.
Kwa neema za Bwana.
Ndiyo mwenzangu.
Sawa sawa. Basi kama ni hilo mimi siwezi kukupingia. Unajua kila kitu kinakuwa kina sababu.
Sawa sawa.
Umeshaona bwana, ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambia akupi kilema akakukosesha mwendo.
Unaona?
Mungu akupi kilema akakukosesha mwendo.
Na kumuua huyu jamani.
Baridi tu. Baridi.
Kwani amekukosea nini?
Sikia nakwambia sawa eh? Udu kaja hapa kaagiza chipsi ya mimi nimegonga unajua, alafu kitu cha moto unajua. Sawa. Na mdai changu hataki kunipa sasa hata mkongo fanya nini unafikiri?
Basi kumbe ni kitu kidogo, nataka kumhukumu mwenzio.
Kitu kidogo lipa basi.
Ni shilingi ngapi?
2000.
Sawa, nakupa hii 5,000 umsamehe kabisa.
Hii sirudishi change baba.
Sawa, haina. Binti na wewe usifanye mambo hayo jamani.
Alafu sikia wewe hapa mjini kwa makini bora.
Niache basi, tutaelekea wapi jamani? Niache mimi jamani, wewe uende na safari zako kwa kweli. Hivi samahani kidogo dada yangu. Unajua lile jambo la kule limenishangaza kidogo. Yaani mimi sijaelewa, unataka kupigwa kwa kitu kidogo. Hebu niambie kimekukuta nini kwa kweli jamani?
Kaka, mimi sijala na siku 3, ndio maana nikaamua kufanya vile. Lakini hata hivyo mimi nimetokea kijijini, wazazi wangu wote wawili wamekufa kwa ugonjwa wa ukimwi.
Pole sana jamani.
Ndugu zangu niliokuwa nao wote wamenidhulumu mali, ndio nikaamua kukimbilia huku. Sina sehemu ya kulala, nalala katika vituo vya mabasi.
Pole sana kwa kweli. Wewe unaitwa nani jamani?
Nelia.
Jina lako ni zuri kwa kweli. Ila kuna jambo moja, kama tatizo ni hilo, wala wewe usijali kwa kweli. Mimi hapa unavyoniona ninaishi hapa mimi na baba yangu pamoja na rafiki yangu Kipupwe. Yeye ndiyo mwenyeji wetu aliyenipokea mimi, na yeye rafiki yangu ni mkarimu sana. Kwa hiyo jisikizie hapa, wewe upo mahali patakatifu kwa kweli. Unanielewa jamani?
Asante, asante.
Hapana, usinipigie magoti Nelia. Anayestahili kupigiwa magoti ni Mungu Baba peke yake. Yeye ndiye muweza wa yote. Maana yeye maandiko yake yanasema, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Unanielewa? Na wamesema samehe mara 7 70. Unanielewa? Hey!
Huyo ni baba yangu, ni mgonjwa.
Muzi mkononi kwa sababu mimi ndo